Sisi ndio wenye Simba. Mimi naomba uongozi ujitathmini kuhusu huyu kocha. Huyu sio kocha.
Amini, amini.
Sisi tuna uwezo wa kuingia klabuni pale kufanya jambo lolote. Sisi ndio wenye Simba.
Sababu sio ujinga kama huo anaotufanyia.
Tufungwe, lakini timu ionyeshe mpira.
Huu ujinga si hatutaki.
Sio tunashinda mpaka sasa hivi tumewapa watu nafasi ya kusema kwamba kwa hiyo tulikuwa tunashinda kwa bahati. Mpira gani huu? Ndio Simba turudishiwe Uchebe wetu. Uchebe arudi. Mchezaji anapotoka kambini anakwenda kufanya starehe, analaumiwa nani? Meneja. Kocha na nini? Kocha ndio analinda wachezaji. Wewe ulishawahi kuona wapi? Meneja ndio anatakiwa yeye akae na wachezaji. Meneja ndio bosi wa kocha. Hayo mambo gani? Hilo sio sababu ya Uchebe kuondoka. Uchebe tuko na kubali.
Mambo
Tumekwenda Mwanza, tumecheza back to back, tumevunja historia Mwanza.
sisi tukamatane.
Tunamtaka Uchebe.
Uchebe arudi. Mimi hapa ni mkereketo wa Simba. Sawa? Ninaumia sana. Sawa? Ninakonda sana. Naomba Uchebe arudi. Kocha aliyekuwepo sasa hivi hatufai. Ninasema mimi hapa hanifai. Kwangu mimi Mokiwa. Nachengeleza sana Uchebe hanifai na naomba arudi.
Kitu kingine, umesikia? Kitu kimoja. Mimi nachomba wachezaji nao wajitathmini. Yaani kuna hili hapa wachezaji nao wajitathmini. Yaani waangalie kabisa nini nyuma kipo na nini mbele kipo na tunahitaji nini. Sisi washabiki ujue tunapenda sana mpira, tunapenda. 5,000 zetu hizi tunazoingia kila siku tunatafuta kwa shida sana. Umeona? Tupeni kile ambacho basi tunachokileta si uwanjani. Tunakuja kuwasupport. Basi na nyinyi ifungukeni. Hebu jitathmini uangalie ni namna gani matatizo kama haya yanaisha. Lakini kwa kocha kama huyu kiukweli yeye sio wafichi kabisa. Nyinyi ni waandishi na nyinyi ndio mnaona kila kitu. Lakini sisi mambo haya anayotuletea huyu kocha hatuyataki. Kwani angepanga forward wawili, wao watatu wangekuja? Wasingekuja.